Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapendwa wafuatiliaji wa kitabu chetu cha Taalimu Lmutaallim, na hapa leo tuko ukurasa wa 52 na moja. Bado tupo katika ukurasa wa 51, tuko katika warai. Wakati ule wa mtu anapojifunza anatakiwa kuwa na wara. Kwa leo tunaondokea anaposema wahakadha, na kama hivyo au kama hivi, kanu yatawarrauna, walikuwa wanajichunga, yani walikuwa wanajichunga kama hivi, mpaka baadhi ya mambo ambayo unayaona kabisa ni mambo ya kawaida tu, kununua chakula sokoni ukaja ukala ni kawaida, lakini jambo hili lilikuwa kwa sababu limetajwa lina dosari, basi mzazi hakubali kabisa mtoto wake awe nalo. Falidhalika, kwa ajili hiyo basi, wufiqu lililmi wanashri, waliwafikishwa kwa ilmu na kuieneza elimu, manake walifahamu na waliweza pia kufundisha wenzao. Hatta baqiya ismuhum, mpaka yakabakia majina yao ila yaumi alqiyama. Faya utasema Muhammad kadha waqala Abu Yusuf. Umeona, ni kwa sababu walijipinda wakafuata utaratibu wote. Wawasa faqihum min zuhadi alfuqahai taliba ilmi, na alimuhusia faqihi miongoni mwa wenye kupanyongo wa wale wa mafukaha, alimuhusia taliba ilmi, mwenye kutafuta ilmu. Faqala la, wakamwambia alaika an tataharaza, jilazimishe wewe na kujilinda anil ghiba, na kusengenya. Ukiwa unasoma wewe ilmu, jiepushe na kusengenya. Wa mujalasati almikthari, na kukaa na mtu mwenye maneno mengi, mtu anapenda kuongea ongea, jiepushe na kukaa na watu wanaopenda kuongea ongea. Wakala, na akasema inna man yukthiru alkalama yasriqu umraka, hakika anayekithirisha maneno anaiba umri wako. Maana ule umri unaopotea bure ni kama ndo ameuiba eh. Mtu ambaye anakithirisha maneno ni mtu wa kupenda kuongea ongea ovyo, anaiba umri wako. Wayudhi'u awqataka, na anakupotezea muda wako, na anapoteza muda wako. Wayudhi'u, na anapoteza awqataka, muda wako. Wa min alwara'i, na ni katika kujichunga, an yajtaniba ahla alfasadi walmaasi, kujiepusha na watu wa ufisadi, watu waharibifu, walmaasi, na maasi, watatili, wale watu ambao wanakatisha katisha masomo yao eh. Tatil ni watu ambao mara wapo darasani mara hawapo. Kama ni ibada leo anafanya ibada, kesho hafanyi kwa sababu minhu kalimatul utla, hiyo taatili ndio linapatikana neno utula umo umo, na utula ni likizo eh. Kwa hiyo kitendo cha kwamba ibada yako leo imefanyika kesho haifanyiki, kama ni darasa leo natwalii kesho utwalii, ndio taatili hiyo eh. Jiepushe na huyo rafiki wa namna hiyo. Wayujawira sulaha, na asuhubiane na watu wema. Fa innal mujawarata muathiratun la mahala, kwani hakika kusuhubiana ni kwenye kuathiri, hakuna namna. Yani wewe ukiwa na rafiki yako tu utaiba tabia zake, wazungu wanasema automatically, ndio eh? Yani utajikuta tu umeziiba tabia zake. Kitendo cha wewe kuwa naye yule mtu basi, kwa sababu hiyo ndio wakatamka watu, ukitembea na mwizi utakuwa mwizi. Maanake tabia za yule mwizi zitaambukiza tabia zako. Fa an yajlisa, na kunatakikana kwa mwanafunzi an yajlisa mustakbila alqibla, kukaa hali ya kuelekea kibla. Wa yakuna mustannan bi sunnati nabii alayhi salatu wassalam, na awe ni mwenye kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wayaghtanima duaa ahli lkhair, na anufaike na dua za watu wa kheri. Kunufaika na dua za watu wa kheri maana yake ni kuzihakikisha kwamba hazimpiti, ndio eh? Hazimpiti. Kama hivi ikitokea kwamba umewaona wamekuja sehemu unakwenda, sawa eh? Au jambo jingine ni kama vile kwamba umesikia kwamba wako mahali unaenda, au unafanya mambo ambayo watu wa kheri kawaida wanaomba, ee Mwenyezi Mungu wasamehe watu wema wote. Sasa wewe kama watenda matendo mema, dua ile itakukosa. Lakini sasa wewe haufanyi matendo mema, kwa hiyo wale watu wa kheri wakiomba dua haikupati. Kwa namna yote uhakikishe kwamba dua za watu wa khema zimekupata eh. Wayahtariza, na mtu atakiwa ajilinde an duai lmadhlumin, na dua ya wenye kudhulumiwa. Hukia imepokewa anna rajulaini, kwamba watu wawili kharaja fi talabi lilmi, walitoka kwenda katika kutafuta ilmu, lilghurba, mbali, walikwenda mbali ugenini kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Wakana sharikain, na walikuwa ni washirika fil ilmi, katika ilmu. Farajaa, wakarudi. Farajaa, wakarudi baada sanatain, baada ya miaka miwili, ila baladihima, kwenye mji wao. Waqad faquha ahaduhuma walam yafquhil akharu, na aliyakuwa amefahamu mmoja, ameelimika mmoja na hakuelimika mwingine. Fataamala fuqahau lbaladi au fuqahau lbalda, wakataamal watu wa ule mji, kwa nini wamekwenda pamoja? Kwa nini yule amejua yule hakujua? Kwa nini? Wasaalu an halihima, wakaulizia hali zao, watakirarihima, na kutwalii kwao, wajulusihima, na kukaa kwao wakati wa kusoma na kutwalii. Fa ukhbiru, wakaelezwa anna julusa alladhi tafaqaha, kwamba kukaa kwa yule aliyefahamu, fi hali takrari, katika wakati wa kutwalii, kana mustakbila alqibla, alikuwa ni hali ya kuelekea kibla, kulikuwa ni kwenye kuelekea kibla. Alikuwa akikaa anakaa hali ya kuwa ni mustakbila alqibla, mwenye kuelekea kibla. Walmisra alladhi hasala alilma fihi, na mji ambao amepata ilmu, waelekea kibla au laelekea mji ambao umepata ilmu, mji huo, sawa eh? Wal akharu, na yule mwingine, kana mustadbira alqibla, alikuwa anakipa mgongo kibla. Wa wajhuhu ila ghairi almisri, na uso wake hauelekei Misri, hauelekei ule mji ambao amesoma. Fattafaka alulamau, wanawazuoni wakafikiana, walfuqahau anna alfaqiha faquha bibarakati istiqbali alqibla, yule aliyefahamu amefahamu kwa baraka za kuelekea kibla. Idh huwa sunna, kwa kwamba hiyo ndio sunna, fil julusi, katika kukaa, illa inda dharura, isipokuwa wakati wa nini? Wa dharura. Kama sasa hivi hapa tunasoma, mimi nimekaa hapa, nyinyi mmekaa huko, hakuna budi. Lakini nikiwa nimekaa pale, nyinyi mmekaa huku, mmeelekea kibla. Nikikaa pale, mmekaa pale, nyinyi mwakaa huku, mwelekea kibla. Sasa hawezi kusema kwa sababu sunna ni kuelekea kibla, sasa mimi nimekaa hapa, wewe ukakaa hapo, elekea huko, nawe itakuwa ni uongo. Wa bibarakati duai almuslimina, na kwa baraka ya dua ya Waislamu eh. Na Misri hii inaweza ikawa Misri kwa maana ya Misri ile ile mji wa Misri, sawa eh? Uone asema fa innal misra, hakika Misri, la yakhlu anil ubadi wa ahli alkhair, haiepukani na watu wenye kufanya ibada na watu wa khairi eh. Fadhahiru anna abida min alubadi daa lahu fil layl, kwa hiyo dhahiri inaonekana wenda mwenye kuabudu miongoni mwa wenye kuabudu alimwombea kheri, maanake aliombea kheri, ya Rabbi wape elimu watoto wote wanatafuta ilmu, akawa dua nayo imempata eh. Basi inshallah tushilie hapo. Wallahu wa rasuluhu alam.